Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea darasa za aina mbalimbali. Leo nimewaleteni darasa fupi ambalo nitakuwa nikizungumzia kwa yule ambaye mtoto wake labda ana tatizo la kukojoa kitandani. Kuna watoto ambao wanafikisha mpaka umri wa miaka 10, 10 na lakini akiwa bado ana hali ile ya kukojoa kitandani. Sasa hii ni dawa ambayo itakusaidia katika kuwatibia au kumtibia mtoto wako ambaye ana athari ya kukojoa kitandani. Dawa yenyewe ni hii hapa. Hii ni dawa ambayo inaweza ikakusaidia katika swala la kuondosha tatizo la mtoto anayekojoa kitandani. Hizi ni nywele za mahindi. Kama unavyotazama, hizi ni nywele za mahindi ambazo matumizi yake katika hizi nywele, utakusanya nywele hizi za mahindi ziwe nyingi kiasi. Ziwe nyingi kiasi. Baada ya kuzikuwa umeshazikusanya katika wingi, basi utaziosha, yani bi maana utazisafisha ziwe safi. Baada ya hapo utazichemsha hizi nywele hizi. Ukishazichemsha hizi nywele, basi utachuja yale maji yake, na yale maji baada ya kuwa umechuja utakuwa unampatia mtoto wako nusu kikombe asubuhi na mchana pamoja na jioni. Utafanya matumizi kutwa mara tatu kwa siku moja. Utaangalia katika wiki nzima mwenendo wa hali ya mtoto wako ikoje katika dozi utakayokuwa umempatia. Lakini kipindi ambapo atakapokuwa akitumia hii dawa ambayo ni nywele za mahindi, basi utaandaa na mafuta ya zaituni ambayo mafuta hayo utakuwa ukimpaka katika mifupa, katika mishipa hii ya fahamu, ukimpaka huku na huku, pamoja na kumwekea matone machache katika kinywa chake, bimaana awe analamba mafuta ya zaituni. Unampa haya, unampa hizi nywele, anakuwa anakunywa maji yake pamoja na mafuta ya zaituni, unakuwa unamlambisha kiasi kichache, na mafuta ya zaituni hayo hayo unampaka katika mishipa hii ya fahamu. Utaangalia hata wiki moja katika matumizi ya dozi hii kwamba mwenendo wa hali ya mwanao inakuwaje. Hii ni dawa kubwa sana katika kuondosha tatizo la mtoto anayekojoa kitandani. Tafadhali usiweze kupuuzia wala usiweze kudharau. Ni dawa kubwa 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 ambayo mimi mwenyewe nishaifanyia kazi sana na inanipa majibu yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo nikaona na mie nikuletee faida hii mojawapo ya wewe kusaidika na tatizo la mtoto wako kukojoa kitandani. Sina mengine au sina la ziada kwa leo, niishie hapa. Ni mie Maalim Sadiki Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.